Hii ni Habari Kwanza.
Tunatambua kwamba moja kati ya story ambayo ni talk of the town sasa hivi ni story ya Zuena. Of course Zuena ni video vixen wa ngoma ya Zuena. Of course ni nyimbo mpya ya Diamond Platnumz, video ambayo imekuwa ina vitu vingi sana. Watu wengi wameweza kuzungumzia kwamba video hiyo hapo imeweza kuwakumbusha watu wengi sana Diamond Platnumz wa miaka ya nyuma kidogo, kipindi ya Nitarejea na vitu kama hivyo. Of course wengi wamefika mbali kwa kusema kwamba Zuena ni moja kati ya video vixen ambao wameweza kufanya poa kabisa mwaka wa 2023, lakini pia wengine wakisema mwaka wa 2022 ni video vixen ambaye amefanya poa kabisa, yani kwamba mwaka wa 2022 ngoma nyingi sana zimetoka na video vixen wengi sana wameweza kufanya kazi, lakini Zuena kafanya vizuri sana kwa uhusika wake ambao ameweza kuvaa kwenye ngoma ya Zuena. Sasa mshikaji wetu Mwijaku bwana ameweza kufika mbali baada ya Zuena kuingia WCB. Of course leo ameweza kuingia WCB headquarter, and of course aliweza kufanya interview kwenye kipindi cha Mashamsham, and of course ameweza kufunguka vingi sana. Sasa Zuena alikutana na Diamond Platnumz, and of course aliweza kufunguka vitu vingi sana baada ya kuonana na Diamond Platnumz mara ya pili tena. Of course waliweza kukutana kwenye set za location, lakini pia alivyoenda ofisini WCB ameweza kukutana naye tena Diamond Platnumz. Sasa Mwijaku bwana hajaweza kukaa kimya kwenye kitu ambacho anakuwa anakifanya Diamond Platnumz. Of course video hii hapa ambayo inamuonyesha bidada yetu Zuena akimkumbatia Diamond Platnumz huku akilia na vitu kama hivyo, akimwambia kwamba ameweza kumheshimisha kwa sababu watu wengi sana walikuwa hawaamini katika kitu ambacho anacho. Sasa Mwijaku ameweza kuposti video hii hapa na kuandika kupitia Instagram yake na kusema kwamba makosa, yani ameweka hashtag akaandika makosa, dini inakataza kumkumbatia mwanamke ambaye sio mke wako, Mwambino tena umevaa kanzu, akaweka alama ya kuweka koma yani. Of course akaendelea kuandika na kusema kwamba alafu kuna siri gani na vazi la kanzu na wewe kila ukiwa ofisini kwako lazima uvae kanzu, akaweka hati yani kwa tag BAKWATA. Of course akaandika kwamba hili tusiliachie, aitwe huyu BAKWATA TZ, BAKWATA Dar es Salaam afungiwe. Of course BAKWATA tunatambua kwamba ni baraza la Waislamu of course Tanzania. Sasa ameweza kuhusisha kitu ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz kwamba kumkumbatia mwanamke ambaye sio wa kwako ni kosa, tena umevaa kanzu, akionyesha kanzu ambayo ameweza kuivaa na kumkumbatia vixen huyu Zuena ambaye ameendelea kutrend sana na kuweza kushika headline kwenye mitandao mbalimbali. Of course huyo ni Mwijaku ambaye amekuwa ana vitu vingi sana Diamond Platnumz akifanya. Of course tunatambua kwamba sasa hivi ana challenge yake ambayo ameweza kuianzisha huko Twitter, akifananisha ngoma ya Diamond Platnumz na ngoma ya Tommy Flavour mpya ya Nakuja, of course ambayo ameweza kuifanya na mshikaji wetu Marioo. Watu wengi sana wameweza kucomment kitu ambacho amekiposti Mwijaku. Of course hii ni reaction ya watu wengi sana. Huyu hapa anaitwa Abel J ameandika kwamba unatamani wewe ndio ungekuwa Zuena. Of course ni utani ambao watu wengi sana wamekuwa wakiandika, lakini pia huyu hapa anaitwa Smile Genius anasema kwamba wewe unakuwa ukicheza mziki na kanzu, kimaanisha kwamba kwa kitu ambacho ameweza kukiongelea kwa Diamond Platnumz, yeye pia ambao anacheza mziki akiwa amevaa kanzu. Lakini huyu hapa anaitwa Shop No #255 ameandika kwamba ila Mwijaku jamani, Simba Tanzania, ameandika kwamba fanya yako bro, utanishukuru ahera. Mwijaku kisukari kimekupanda. Of course watu wengi sana wameweza kuongelea kitu ambacho amekiandika Mwijaku. Of course kitu ambacho ameweza kukiposti. Hii ni reaction ya watu wengi wakizungumza kwa kitu ambacho amekifanya Mwijaku. Of course wewe pia unaweza ukaweka maneno yako hapo ukaniambia unachukuliaje swala la Mwijaku kumuongelea Diamond Platnumz kwamba kumkumbatia Zuena vixen wake ni kosa kwa sababu sio mke wake, kwa kitu ambacho ameweza kukifanya. Lakini pia ameandika kwamba kuvaa kanzu na yeye, yani kanzu na yeye kuna siri gani kila akiingia ofisini kwake pale WCB. Unaweza kuniambia kwenye sehemu ya comment, then tukaweza kwenda sawa. Hizi ni hela za Habari Kwanza, mpaka wakati mwingine tena. Chao chao.
Hii ni Habari Kwanza.